Apostle, you're welcome, please. Kuna kamera hiyo.
Bwana Yesu asifiwe kabisa. Unisaidie kukuchapia kwa Yesu mikono.
Please clap for Jesus.
Amen. Ndiyo, hii inakuwa ni mara ya tatu kukaribia ndani ya Vuka Yordani. Mara yangu ya kwanza ni mke wangu njo alinileta. Nadhani nasema Swahili ya uchafu kabisa, lakini nitajikaza.
Unaeleweka vizuri kabisa.
Amina. Mke wangu Aposto njo aliniletaka hapa.
Amen.
Wakati anapata mafundisho kupitia YouTube ananisukumia. Nadhani mwaka jana aliweza kushuhudia. Na wakati alishuhudia ile siku ya kwanza nilikuyaka, hakika nilionaka mkono wa Mungu. Niliona mkono ya Mungu kupitia ile agano niliweza kupata kukongo. Mtumishi wa Mungu alinifungula wazi kabisa. Wakati alikuwa anafundisha ilikuwa kishina misingi ya kanisa. Amina. Na mimi nilifurahiwa kabisa kabisa. Na mke wangu ile siku ya kwanza akaniambia, kwani hii ushuhuda nishaka kusemaka siku ile nilikuya ya pili. Mke wangu akaniambia wende kwa mtumishi wa Mungu akakuombee. Mimi nikamjibu ya kwamba inabidi nijichunguze kwanza kama niko ndani ya agano au nishatoka nje ya agano. Kwani mtumishi wa Mungu askofu ananivumbua kupitia Mungu wa Abraham, wa Isaka na Yakobo. Chapia kwanza Mungu mikono. Njo kwa maana kama unakuwa na mke mwema ule anatoka kwa Bwana, hakika atakupeleka mubitu vya Mungu. Na ni kweli huyu mke alinileta hapa. Na wakati mimi nashikia mtumishi wa Mungu anasema sadaka ya agano, nikasema inabidi nifanye tena agano na mtumishi na baba wa huyu mtumishi. Ndio kwa maana nilienda tena kutoa ile sadaka ya agano. Na ile siku ya pili nikakuja mwezi ya 11, nilishuhudia. Kama unaangalia ku YouTube vile vile utaniona kishina inasema Aposto kutoka Kongo kumazabau ya Vuka Yordani. Amina. Mimi sikukuye tu kushuhudia, hapana. Na ile siku ya pili baba yangu wa kiroho kuna kwa kadiri miaka mingi shionane naye, namona kuusingizi, akani direct kwa mtumishi wa Mungu. Akaniambia gisa unyone tena, rudi tena ku Tanzania kwa Arusha, wende kaonane na mtumishi wa Mungu. Kwani yeye ni Musa, eko kati ya Mungu na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika wakati nilikuya na jiswali kidogo, inabidi nilete sadaka. Lakini baba wa kiroho ananiambia hata una na sadaka, sadaka ni roho, wende. Njoo kwa maana mwezi ya 11 mwaka inajopita nikaja. Hakika nilipokea baraka mkubwa sana kwa mtumishi wa Mungu.
Kuja kwangu mali hapa, mimi nakuja kukamilisha. Nakuya kukamilisha maombi, maneno ya kinabii ya baba. Ni ile ninakuja kukamilisha. Kwani ile maombi ya kinabii ilifanyika siku zile inatosha matunda ya wazi. Muhuduma wangu, kisha kutoka hapa narudi kukongo, nikafungula makanisa 16 kupitia huduma ya huyu baba. Inanishangaisha sana. Inanishangaisha sana. Na Dar es Salaam ninafungula tena kanisa. Ninasema avant. Baada ya kufanya kazi kukanisa ya Dar es Salaam yangu ile Mungu aliweza kunipatia, inabidi nikuje kwa Arusha nipokee tena baraka kwa baba. Ni baraka mkubwa sana. Na kimwili nilikuwa na miaka kadiri 4 na miezi 6 wala 8. Kazi yangu ilimalizika. Mimi nilikuwa niko nafanya kazi ya kimagistrate, lawyer, mwanasheria. Kazi kamalizika hivi hivi. Na wakati nikarudi kukongo, misemo ya kinabii ile ilitoka kwa baba ilitimilizika na bali nirudisha kwa kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika kama ninyi hamjitambue ya kwamba baba eko na Mungu, mimi nishakutambua na kizazi yangu yote mzima na kanisa yote mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati nikarudia kukongo, kulikuya kwaya moja balikuwa beko naita kule kwetu Asafa mkanisa yetu. Nikabadilisha jina. Wakati ninafika Kongo, miujiza ilikuwa nafanika ya ajabu. Nikabeba ile kwaya nikabadilisha jina njuu ya ukumbusho. Nikaibadilisha jina ya ile kwaya inakuya Vuka Yordani. Na wakati kwaya inaimba, namona Baba Bwima. Namona Baba Bwima. Na wakati namona Baba Bwima, miujiza inafanyika. Ndiyo ile siku ya kwanza nilisemaka nakuya kwa Mungu wa Baba Sumbe, kwani Mungu wa Baba Sumbe anakuya baba yangu. Na hivi leo mimi nakuya tena kuhakikisha walinipakala tena mafuta kukongo kuya askofu. Ni kupitia tu malako ile Mungu aliweka ndani ya baba. Rabashika rabasanta. Rokokoko sandako rabashike. Somelast elo sobles. Kupitia misemo ile Mungu aliweka ndani mwake, ni ile ilishuka tena, misemo ya matabiri, misemo ya huduma kunyanyuliwa, ni ile nilipokea tena, wakanipakala mafuta kuwa askofu. Baba, utanisamia kidogo. Na wakati mimi naangaliaka kila mara YouTube, Na hapa kanisa yote ya ndimi za moto ku Kongo ikunaangalia. Mungu ambariki sana. Na leo mimi nahakikisha mbele ya Mungu ya kwamba chekumi yangu ni baba ataanza kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijue mke wangu kama una sauti kidogo ya kuweza kusema. Nakupenda sana mke wangu.
Haleluya kanisa. Mie nasema tu kidogo, baba anaisha kusema ya mingi. Nashukuru Mungu wangu sana kumfata baba yangu Sumbe in YouTube. Kama sikumfuatake pengine sikufie kufinyanga hapa. Kupitia maombi ya baba, kupitia maombi ya askofu nafika tena hapa. Njo kwa ile nashukuru Mungu wangu sana. Muendelee kumbeba baba na faida mkubwa. Anakuya baba wa watoto wa mingi, ashina paka baba wa watoto wa Arusha.
Asante sana. Siku inajo itakuwa mzuri sana wakati baba atakanyanga miguu yake itakanyanga ku Kongo. Vile anakuya baba wa mataifa. Vile anakuya baba wa mataifa. Siku moja nilikuwa na furaha sana nafuata YouTube. Baba anasema, mnamkumbuka askofu kutoka apostle kutoka Kongo. Alisema mimi nakuja baba wa mataifa. Ninasikia furaha, visa yangu ya Jerumani inatoka. Mimi kukongo nikasikia furaha kabisa. Nikasikia furaha kabisa. Na hii wakati Mungu eko neniambia anatafuta kwenda kwa Azia. Azia ni wapi? Azia. Mungu anaonesha Azia. Kontina ya Azia. Asia. Tuchapie kwa Mungu mikono na vikelekele. Njoo ninaona. Amina. Asante sana. Asante sana.
Mungu akubariki sana. Nataka niseme tu neno moja. Biblia nasema katika kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa 33, nasema kila anisikilizaye atakaa salama na wala hataogopa mabaya. Mtumishi wa Mungu huyu alikuja mara ya kwanza, walitaka kuniona, kashindikana. Na alipokuja moyo wake ulitamani hivyo, lakini mlikumbuka aliwahi kushuhudia. Akasema ibada ile ambapo nilifundisha Mungu alikuwa anasema naye. Akasema hiyo ibada ilikuwa ya kwake. Kwa hiyo kipindi hiyo ndio akasema akajua jinsi ambavyo Mungu alinitenga kama Musa kati ya Mungu na wanadamu. Na akaenda kwa uaminifu na mke wake, na leo naona matunda hayo ambayo wameyafanya. Unajua ni Mungu tu. Mungu anataka kufanya kazi na kila mtu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa wamekanyaga hapa wakiwa na shukurani yao ya kumshukuru Mungu kwa huduma ambayo Mungu amewaitia. Na yeye ni mtume na mke wake. Lakini angalia, anasema kutokana na makanisa ya kwao na jinsi Mungu anavyowaona, leo ni askofu. Kwa hiyo ni mtume na ni askofu mkuu wa huko. Kwa sababu hiyo nataka niseme tu ninawabariki. Ninawabariki na napowabariki wakaendelee kumtumikia Mungu kama Mungu apendavyo. Baba, ninawabariki watumishi wako kwa kuwa wamekubali kukutumikia na wamekula gharama kuja mahali hapa, sio mara moja mara mbili, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na kwa sababu wameshuhudia haya, ninawabariki Bwana, ukawatumie kama upendavyo, kawainue kwa utukufu wa jina lako. Sauti yako isipungue ndani yao, wakikuwakilisha kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Na yale ambayo Bwana waliyangojea miaka mingi katika maisha yao, ukayatimilize kwa utukufu mkubwa.
Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Tuseme amina. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Karibu sana Tanzania. Karibu sana Vuka Yordani. Asante sana. Tuwape makofi wanaporudi.